Karibu tena sasa, tuanze moja kwa moja kuangalia taarifa tulizonazo katika Mshikemshike Viwanjani. Mimi ni Omar Katanga na nitakuwa hapa na Salama Ngale pamoja na Rashid Hamisi katika meza ya uchambuzi. Kikosi cha Simba kimefanya mazoezi ya mwisho leo asubuhi uwanja wa Benjamin Mkapa kujiandaa na mchezo wa kesho wa hatua ya makundi ya Ligi ya Mabingwa Afrika dhidi ya Raja Casablanca ya Morocco, mchezo utakaochezwa majira saa 1 za usiku. Kocha mkuu wa Simba Roberto Oliveira maarufu kama Robertinho amesema kwamba atawaheshimu wapinzani wake, lakini amesema hawana wanachohitaji zaidi ya ushindi katika mchezo huo wa kwanza kunako uwanja wa nyumbani.
In Champions League, in group stage, don't have a small team. Okay, every game will be on derby, on difficult game, but we have objective.
Katika ligi ya mabingwa hatua ya makundi hakuna timu ndogo.
I like too much
Kila mchezo utakuwa dabi, utakuwa mgumu, lakini tuna malengo.
emotions. I like derby. I see Simba is big club.
Napenda sana hisia, napenda sana dabi.
Okay, I respect too much my opponent, Raja Casablanca.
Nadhani Simba ni timu kubwa na waheshimu sana wapinzani wangu Raja Casablanca.
But Simba build a good strategy.
Lakini Simba imetengeneza mpango mzuri. Simba imetengeneza programu nzuri kwa ajili ya kushinda, kufuzu nusu fainali na kwa nini siwe bingwa?
Simba build one good program for winner, for qualify for semi-final, and why not to be champion?
Ni malengo yetu. Matokeo mazuri kesho ni malengo yangu.
It's our objective in my group, because I don't have just one, two or three players.
Nimeiandaa akili yangu, nimeandaa akili ya wachezaji wangu, akili ya kundi langu, kwa sababu sina wachezaji wawili au watatu.
I have one group, 25, 26 players.
Ni kundi la wachezaji 25, 26.
It's most important. Build good relationships for tomorrow.
Lazima kutengeneza uhusiano mzuri kwa kesho. Kwa mfano, uwanja wetu utajaa, ni vizuri kwa kila mtu.
For example, Saturday, our stage will be full.
Ni malengo yangu kucheza vizuri, kuwa makini, kwa sababu malengo yangu kesho na waheshimu wapinzani wangu, lakini kwenye akili yangu na wachezaji hatuna uchaguzi mwingine zaidi ya ushindi.
Okay, it's nice for everyone. It's my objective. Play well, okay, without ball, concentrate, focus, because I think my objective tomorrow, I respect too much my opponent, but in my mind, in mind of the players, don't have another option. We come here tomorrow for winning.
Kwa upande wa nahodha wa Simba John Bocco amesema wachezaji wapo tayari kwa vita kuwania alama tatu za nyumbani dhidi ya Raja, huku akieleza kwamba ahadi ya Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ya kununua kila goli shilingi milioni 5 imewapa hamasa kubwa.
Kwa upande wetu sisi kama wachezaji tumeshamaliza maandalizi yetu kuelekea mchezo wetu wa kesho. Tunatarajia kwenda kukutana na mchezo mgumu kwa maana tunaenda kukutana na timu nzuri, lakini mwisho wa siku kama mwalimu alivyosema, sisi tunaamini sana kupitia maandalizi yetu kwa tumepata maandalizi mazuri kuelekea mchezo, na pia tunahitaji wa pointi tatu zaidi kwa mchezo wa kesho. Kwanza kwa sababu tupo nyumbani na pia kwa mchezo uliopita tulikuwa tumepoteza. Kwa hiyo ili kujiwekea mazingira mazuri kuweza kwenda katika raundi nyingine baada ya makundi, inabidi tuweze kushinda mchezo wa kesho. Kwa hiyo tunatarajia mchezo mgumu, lakini tutapambana kwa ajili ya timu yetu ili tuweze kufanya vizuri. Kikubwa tunaomba mashabiki wa mpira na Simba kwa ujumla wajitokeze kwa wingi hapo kesho, waweze kuja kutusapoti, waweze kutupa nguvu kama tulivyozoea siku zote katika aina ya michezo kama hii ya kimataifa, kwa mashabiki wetu wanakuja kujitokeza kwa wingi na kutusapoti. Kwa hiyo tunaomba aje watushangilie na sisi tutaenda kuwakilisha vizuri, lakini tutapambana kwa ajili ya timu yetu na tutaweza kufanya vizuri, tunaamini hivyo. Ni kitu cha kipekee sana kwa sisi wachezaji na mpira wetu, kwa mkuu wa nchi, rais wetu, mama yetu, kuwa anaonyesha kwa kiasi gani kuwa anasapoti vijana wake, anasapoti michezo katika nchi yake. Kwa hiyo ni kitu cha kumshukuru na kitu cha kumpongeza sana. Lakini kikubwa sisi tunachukulia kama motisha kuwa tunatakiwa tupambane, kuwa tunaona kweli kuwa uhitaji sio wa Simba kama Simba, bali uhitaji upo kwa nchi kwa ujumla. Kwa sisi sasa hivi ni mabalozi, tunawakilisha Simba lakini tunawakilisha Tanzania kwa ujumla. Kwa hiyo tunamshukuru Mheshimiwa Rais na tunaamini hatutamwangusha, tutaenda kupambana ili tuweze kufanya vizuri mchezo wa kesho.
Katika mazoezi ya mwisho ya Simba yaliyofanyika uwanja wa Benjamin Mkapa mapema hii leo, mashabiki wa timu hiyo wamejitokeza kuona kikosi chao wakishangilia kwa ngoma na matarumbeta, hali iliyoashiria wako tayari kuiunga mkono timu yao kwenye mchezo huo wa kesho. Hebu tazama hali ilivyokuwa katika uwanja huo wa Benjamin Mkapa.
Naam, ndivyo mambo yalivyokuwa hii leo, mashabiki hawa wa klabu ya Simba wakati wanaitazama timu yao ikiwa inafanya mazoezi ya mwisho kabisa kujiandaa na mchezo wa kesho dhidi ya Raja Casablanca. Salama pamoja na Rashidi, tumeona karibia wiki sasa hivi vikosi hivi vya wawakilishi wa Tanzania wanapita katika maeneo mbalimbali kuzungumza na wanachama na mashabiki katika kuleta ile hamasa ya kuelekea katika hii michezo ya nyumbani. Simba wanaanza kesho uwanja wa Benjamin Mkapa na tumemuona meneja wa habari na mawasiliano Ahmed Ali akiwa anaanikiza katika maeneo mbalimbali kuhamasisha. Sasa kabla tujaangalia hamasa yenyewe jinsi ilivyo, tuangalie kwanza mchezo wenyewe jinsi utakavyokuwa. Raja Casablanca wanaingia kwenye mechi hii wakiwa tayari wamepata ushindi katika mchezo wao wa kwanza. Simba wanaingia wakiwa wamepoteza katika mchezo wao wa kwanza. Nini kinakwenda kutokea hiyo kesho?
Ukitazama kwa jicho la hali ya mazoea na kwa namba kwenye mchezo wa mpira wa miguu, ana nafasi nzuri Simba ama ana nafasi kubwa Simba kuendeleza kile ambacho alikuwa anafanya kila leo, kwa sababu ya ubora ambao ameuonyesha haswa dhidi ya timu pengine kutoka Afrika Kaskazini ambazo zimewahi kuja Benjamin Mkapa na Simba akapata ushindi. Alikuja hapa RS Berkane msimu uliopita, amekuja Al Ahly mara mbili, JS Saoura amekuja na bado Simba aliweza kupata ushindi katika hizo mechi. Lakini sio tu hivyo, hata katika kutoka timu zingine ambazo zinatoka kusini mwa jangwa la Sahara, bado unaona Simba akiwa nyumbani ameweza kuonyesha ubabe kwa maana ya kushinda katika hizo mechi. Kwa hiyo inawezekana ikawa katika hali ya mazoea, kwa maana namba za mpira wa miguu zikambeba zaidi Simba, lakini kitu kikubwa ambacho nakitazama ni heshima. Heshima kwa Raja Casablanca. Raja hii sio mara ya kwanza kuja Tanzania. Huko miaka 90 amewahi kuja akacheza na Yanga na akashinda pia katika uwanja, akatoka sare lakini akashinda akiwa nyumbani kwake. Amekuja juzi tu hapa akacheza na Namungo FC akapata pia ushindi nyumbani na ugenini. Tafsiri yake ni kwamba ni timu ambayo imepata nafasi ya kuja Tanzania na inaelewa kwamba ama imeona ile hamasa ambayo inapigwa na Simba nje ya uwanja. Hata kwenye mtandao wa kijamii ni juzi tu wametoka kuposti kwamba wao wanakuja Serengeti, wamekuja kuiona Serengeti. Kwa nini? Kwa sababu waliona ile moto ni ule ule kwa Mkapa atoke mtu, na wao pia wakaja kujibu. Kwa hiyo inaashiria ni timu ambayo imejipanga nje ya uwanja na wenyewe kuja kukabili hilo joto, lakini ndani ya uwanja pia kuja kucheza. Kila mmoja alitazama mechi yake ya kwanza ambayo dhidi ya Vipers. Ukiachana na uchanga wa Vipers katika mashindano, lakini wanaonekana walikuwa ni makatili sana katika uchezaji wao, katika safu yao kushambulia na watu makatili, lakini pia kwenye mpira uliokufa wana watu makatili.
Ndio.
Kwa hiyo Simba anatakiwa kucheza kwa tahadhari na kumheshimu mpinzani wake huku akiilinda rekodi yake aliyotengeneza katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Raja walivyosema kwamba tunakuja kutembelea Serengeti, washajua wanakuja kucheza na Simba. Simba mnyama anaishi kwenye mbuga, kwa hiyo wanakuja na vijembe vyao pale kuja kumuona mnyama katika mbuga ya Serengeti. Ni mechi ambayo wanasema kila mmoja ashinde nyumbani kwake. Simba wameprove hilo, wamefanya hayo mambo katika mechi kadha, misimu kadha ambayo imepita, na ile kusema kwamba kwa Mkapa hatoki mtu, wamekuwa wanamaanisha, si kwamba wanaongea tu kwa kujifurahisha, na pengine kesho tutegemee hali kama hiyo.
Exactly. Yeah, of course ni kitu cha kimekuwa ni kitu cha kawaida. Ni slogan ambayo imeweka out. Unapongeza sana uongozi wa Simba, wachezaji wa Simba kwa kufanikiwa. Simba moja kati ya vitu ambavyo amefanikiwa sana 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 katika mashindano ya CAF, hasa hususan inapokuja swala la mechi za nyumbani, ni kutengeneza notion ngumu kwa wapinzani wanapokuja Dar es Salaam na kuamini kwamba Dar es Salaam sio sehemu salama tena kwenda kuchukua alama tatu, which is so good.
Naam.
Yani napenda, nimependa hiyo na napenda hiyo, sisemi kwa ubaya, lakini kwa kile ambacho Simba ameshafanikiwa kwa kutengeneza tayari
Hiyo dhana tuseme.
hiyo dhana, yes, kutengeneza hiyo dhana nje ya Tanzania kwamba unapokwenda Tanzania, unapoenda kuwakabili Simba kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, wewe haujihesabu kama ni mtu ambaye unaenda kuchukua alama tatu. Ni lazima uje na mahesabu mengine ambayo yatampa Simba nafasi ya kukufunga ama ya kuja kumlazimisha yeye kuja kupata nyakati ngumu kwako. Nafikiri kama Yanga itafika mahala na yeye ataweza kuseti standard ya mafanikio Kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kuna possibility kubwa Afrika watakapokuja kusikia swala la Simba na Yanga kwenda Dar es Salaam haiwezi kuja kuwa sehemu salama tena. Yaani wakija kusikia kwamba tuna mechi Tanzania, tupo kwenye group stage au tupo kwenye qualification, watakuwa wanaamini sio salama tena, Tanzania sio salama tena. Nafikiri hicho ndio kitu pekee ambacho binafsi napenda kuziona timu za Tanzania zinatengeneza dhana ya namna kama hiyo, kwa kuamini kwamba Tanzania sio salama tena kwenye kutafuta alama. Kwa hiyo hichi ni kitu ambacho Simba wamefanikiwa sana, na kama wameweza kufanikiwa kwa kiasi hicho, basi hii inatengeneza nini? Wanachojaribu kutengeneza ni kuona wanawezaje kutengeneza mazingira bora ya wao kuweza kubakisha alama 3 na alama 9 kwa maana ya michezo ambayo wataicheza Dar es Salaam, sio?
Ndio.
Hiki ni kitu bora sana, na hii michezo ya group stage ni michezo ambayo haichezwi hovyo hovyo, haichezwi kiholela. Ni michezo ambayo unacheza kwa mahesabu makali sana, kwa kuamini kwamba unahitaji kumtafuta mnyonge ambaye utakwenda kumdhulumu alama moja nyumbani kwake.
Ndio. Nyumbani kwake.
Na ndio maana Raja Casablanca toka amefika katika hali ya kawaida ni kama amekuja kutalii, wakiamini kwamba wamepoteza.
Ndio, tutarejea. Sawa. Nikukatishe, tutarejea tena baadaye kuja kuangalia taarifa hiyo, lakini wakati huu meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ali amefunga rasmi kampeni ya hamasa ya mashabiki kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Raja, huku akisema kwamba kilichobaki sasa ni wana Simba tu kujitokeza kwa wingi kuujaza uwanja wa Benjamin Mkapa.
Upande wa kiufundi kila kitu kinakwenda vizuri, wachezaji wetu wako vizuri, wamefanya mazoezi yao ya mwisho hii leo na wote wamekwenda vizuri kweli kweli.
Pembeni. Kanunue tiketi kwenye gari ya Vunja Bei. Jamani, nauliza nyie mnaovaa jezi ya manyoka nyoka, tulia basi na wewe mzee.
Kwa hiyo hapa nachosubiri tu ni kesho tuamke, waende wakaipiganie Simba Sports Club.
Wao unasema uolewi, mara biashara mara sijui nimekosa mchumba.
Lakini kwa upande wa hamasa leo tunahitimisha rasmi hamasa, ambapo tumekuja kufungia shughuli yetu katika mitaa hii ya Mbagala, ambapo kama kawaida Mbagala ndio kitovu cha wanasimba, ndio kitovu cha wapenda mpira.
Unapataje mchumba unavaa jezi ya manyoka nyoka? Vaa jezi ya Simba upendeze, twende ukanunue tiketi ukamuone mnyama. Tiketi zipo kwenye gari ya Vunja Bei, kanunue tiketi shilingi 3,000, 10,000, 20,000.
Kwa hiyo tumekuja Mbagala kuja kufanya hamasa, kuwauzia tiketi na jezi, na kilichobaki tu ni kwamba kesho asubuhi tukiamka tunaamkia Benjamin Mkapa, tunakwenda kuchukua alama tatu watu wale.
Burudani yote utaipata. Na wengine naomba niwaambie, kama una magonjwa, unaugua magonjwa mbalimbali, unajua dawa zako zinakwenda wapi. Naomba rudi rudi.
Mipango inakwenda vizuri na Rais wa heshima Mohamed Dewji jioni ya leo ametembelea kikosi na kwenda kuzungumza na wachezaji, kwenda kuwakumbusha majukumu yao, kwenda kuwaambia nini wanapaswa kufanya, kwenda kuwapa hamasa, lakini vile vile kuwapa hamasa wana Simba waje uwanjani kwa kesho, na kuwaambia tu ya kwamba kila mmoja akitimiza majukumu yake ipasavyo tunashinda pasina mashaka hata kidogo.
Naomba tusikilizane. Haya, mwacheni anaitwa spika. Usirudie. Ndio maana unaendesha bajaji ya dada yako. Naomba ukanunue tiketi. Nilikuwa nasema kama unaumwa, kama una magonjwa, njoo kesho Lupaso pale Mkapa, utatibiwa. Daktari yupo anayetibu magonjwa hayo, Saido Ntibazonkiza. Saido utamkuta pale antibiotic. DJ mwaga.
Naam, na vinara wa kundi C ligi ya mabingwa Afrika timu ya Raja Casablanca ya Morocco majira ya saa 1 leo imefanya mazoezi ya mwisho uwanja wa Benjamin Mkapa ikijiandaa na mchezo wa kesho katika dimba hilo hilo dhidi ya wenyeji wao Simba. Raja wenye alama 3 kileleni wakifuatiwa na Horoya ya Guinea wameonekana kuwa na morali kubwa sana ikizingatiwa mechi ya kwanza walishinda mabao 5-0 nyumbani mbele ya Vipers ya Uganda. Naam, hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa katika matayarisho hayo ya mwisho kabisa ya timu hiyo ambao wanajiandaa na mchezo wao huo wa kesho kwa ajili ya kuja kuonesha ushindani. Bila shaka yote ukiachilia mbali hapo, tarajia kuja kuchambua tena hapa kuona kwamba nini ambacho kimehamasishwa zaidi kwa upande wa Simba kiasi ambacho mashabiki wameitikia vya kutosha. Mashabiki wa Yanga wameendelea na hamasa kuelekea mechi ya Jumapili ya hatua ya makundi ya kombe la shirikisho Afrika ambapo leo imefanya katika tawi la Tegeta Kibaoni jijini Dar es Salaam. Mkurugenzi wa wanachama na mashabiki wa klabu ya Yanga Haji Mfikirwa, yeye ni sehemu ya viongozi wa klabu hiyo ambao wamealikwa katika tukio hilo la hamasa, na amewataka mashabiki kujitokeza kwa wingi na kuishangilia kwa nguvu kwenye mechi yao ya Jumapili.
Tumetimiza wajibu wetu. Sasa niwaombe na nyie kuelekea mechi hii ya Jumapili tutimize wajibu wetu. Ambao ni nini wajibu wetu? Ni kuhakikisha tunakwenda uwanjani, tunajaa kwa wingi pale uwanjani namba moja, lakini tusifike tu pale tukakaa. Tunakwenda kushangilia, na jana nimeambiwa kushangilia na kuzomea. Tunaishangilia timu yetu, tunawazomea wapinzani. Wajute kwa nini walikuja Tanzania. Wajute kwa nini walikuja Tanzania. Siku nyingine wakipangwa na Yanga, kama inawezekana waandike barua kule CAF, sema tutafuteni timu nyingine lakini sio Yanga.
Kwa neno langu moja hapa la kusisitiza, jamani, msituangushe. Na naamini kwa namba nilizowaambia pale awali kwamba mpaka hivi sasa takriban tiketi 40,000 zimeshauzwa. Itakuwa ni dhambi kubwa sana kwa mwana Yanga kukaa nyumbani siku hiyo ukasema uende kwenye kibanda umiza labda, wakati wananchi wenzako tuko pale kwa Mkapa tunatimiza wajibu wetu. Itokee bahati mbaya sana, lakini tunataka siku hiyo baba, mama, mtoto, mjomba, shangazi, bibi, babu, jirani, kila mmoja tukutane wapi? Kwa Mkapa. Kwa wale ndugu zangu wa Kristo ni washauri jambo moja, siku hiyo mwende misa ya kwanza. Yaani mwende misa ya ngapi? Ya kwanza. Urudi mapema nyumbani, uchukue jezi yako, uvae jezi yako, tuelekee wapi? Kwa Mkapa.
Naam, ni Haji Mfikiro, huyo ni mkurugenzi wa wanachama na mashabiki wa klabu Young Africans. Namsikia hapa akielezea katika hamasa zilizofanyika kule maeneo ya Tegeta Kibaoni jijini Dar es Salaam. Na bahati nzuri hapa studioni nimemwalika afisa habari wa klabu Young Africans Ali Kamwe. Mzee, hujambo bwana?
Alhamdulillah, mimi mzima kabisa.
Mambo yanakwenda vizuri?
Mambo yanakwenda vizuri kabisa mzee.
Nilikuwa nakuona mzee huko na kispika pale na nini, nikasema okay, ulikuwa unatoa hamasa kwa mashabiki.
Weka sawa, weka sawa. Sijakuwa na kispika.
Ulikuwa unazungumza mtaani, kuzungumza na mashabiki, tumefuta hiyo.
Rekebisha kwanza.
Ulikuwa unazungumza na mashabiki kuhamasisha kuona kwamba jamani, Jumapili twendeni kwa wingi, tukaisupport timu yetu, tuhakikishe TP Mazembe tunawaadabisha kwa maana kwamba kupata alama tatu muhimu hasa katika uwanja huu wa nyumbani.
Sawa. Naam, naam, naam. Sahihi kabisa. Na wananchi wameitika na wananchi wamefurahi.
Naam.
Unajua Yanga ni timu ya wananchi. Na wananchi ndio hawa ambao wako mtaani.
Ndio.
Kwa hiyo walituita viongozi wao na sisi tumekwenda, wametupokea na wamefurahi.
Kabisa.
Na wamesema wako tayari kuja kuijaza Benjamin Mkapa. Walivyoniuliza kuhusu maandalizi nikasema sisi sio kama wengine. Nataka nitengeneze mahusiano, mawasiliano kati ya nyie na benchi letu la ufundi, kati ya nyie na wachezaji wetu. Yaani tuzungumza sisi wote watatu, viongozi, wachezaji wetu na nyie mashabiki, tujadiliane hili jambo.
Kwa pamoja.
Nikapiga simu pale kwa Fiston Mayele. Bwana, watu wanasema magoli vipi Jumapili?
Ala.
Na yeye Fiston akajibu pale, bwana hivi na hivi, wananchi msijali, tutakwenda kutetema. Piga simu kwa Cedric Kaze, nikapiga simu kwa Mudathir, nikapiga simu kwa Shua Boy. Wote wakatoa ahadi yao, wanasikiliza.
Wananchi wanasikiliza tu pale.
Kaka, kama wewe ni mchezaji mkubwa unakubali kutoa ahadi, wewe unafunga magoli, unakuwa na wasiwasi upi? Lakini kama wewe ni mshambuliaji, mpira wa hapa shekhe unaweka hapa, huwezi kuongea na watu.
Eh? Yaani unajitwisha.
Mpira wa kufungwa hivi unapiga hivi kama kondoo shekhe, huwezi kupiga simu kwa watu ukawaambia bwana nitafunga. Utafunga vipi sasa? Labda ufunge Ramadhani.
Lo.
Utafunga vipi sasa kama wewe tosi una kichwa unapiga hapa shekhe? Haiwezekani. Kwa Fiston Mayele akachukua simu akamwambia nipe wananchi wanawasalimia. Wananchi mko poa? Kateni tiketi tunakwenda kutetema Jumapili.
Wameitikia wananchi.
Wameitikia kwa kiasi kikubwa sana.
Sawa.
Sana sana sana.
Katika harakati za kwenda kupata pointi tatu, maanake hii ni vita. Vita bahati nzuri mnaipigana katika ardhi ya nyumbani. Kocha Nasreddin Mohamed Nabi na msaidizi wake kazi na benchi zima la ufundi wanazungumza nini kwa muda huu kuelekea hiyo mechi ya Jumapili?
Bwana, concentration kubwa ni kupata alama tatu. Profesa Nabi ametuhakikishia kabisa. Plan A ni kushambulia, plan B ni kushambulia, plan C ni kushambulia. Yaani wanachama na mashabiki wetu watakao kuja Benjamin Mkapa wataenjoy attacking football kutoka dakika ya kwanza mpaka ya mwisho.
Ndio. Ni mashambulizi tu.
Kwa sababu tungeweza kufunga goli moja tukarudi nyuma, lakini kuna milioni 5 za mama. Kwa hiyo huwezi kutamani 5 tu. Shekhe, lazima uchukue 15, 20 mpaka 30 ikiwezekana. Kwa hiyo attacking football kutoka sekunde ya kwanza mpira unavyoanza pap mpaka ya 90, Yanga tutakuwa tunakimbiza tu. Kwa Profesa Nabi, bahati nzuri tu shekhe, ikakuwa vitu vya Aviki hapa nitakutisha.
Anipe tu.
Sasa hivi mazoezini yani ni attacking football tu. Yaani attacking football, tunashambuliaje, tutafungaje? Ndio swali ambalo benchi la ufundi linajiuliza sasa hivi. Kwa hiyo tuko well prepared shekhe, wala sio jambo la mzaha. Tuko well prepared, tunajua mashabiki wetu, wanachama wetu wanahitaji ushindi Benjamin Mkapa.
Sawa.
Tunaikubali facts. Na mimi nilikuwa nawaambia wachezaji na mashabiki, lazima tukubali facts ili tuende tukafanyie kazi. Sisi hatujafanya vizuri kwenye michezo ya nyumbani. Sasa hivi utakaa na shabiki shehe, utamwambia njoo kwa Mkapa wanakufa, yeye ulishawahi kumuua nani? Unaelewa bwana? Kwa lazima tutengeneze sasa hiyo. Yaani damu zimwagike pale. Mazembe achinjwe pale, aje sio Bamako achinjwe, Na wale Monastiri wale tena wale, subiri muda wake ufike. Na wale waje wachinjwe wale, unaelewa bana? Hii damu zikimwagika pale, watu waone sasa Young Africans kimataifa kweli tuna nia kwa dhati. Na mashabiki wetu hawa shekhe hawatudai kitu huku huku kwenye ligi huku. Huku wanajua kabisa kuna Yanga na timu 15 nataka kuwa kama Yanga. Kwa hiyo huku kwenye ligi huku unajua kabisa sisi ubingwa ni wa kwetu. Manta hofu. Shida ni michuano ya kimataifa. Walikuwa na kiu cha kwenda kwenye group stage. Tukapambana kwenye Champions League, tukafeli, tukatolewa na Al Hilal. Tukapambana Confederation, tumeingia Champions group stage. Tufika group stage tukaangalia sasa group stage timu zilizobakia kule. Tukasema hapa robo finali inawezekana.
Eh? Baada ya kuangalia zile timu ambazo mko nazo pale.
Baada ya kudumbukia pale, tumedumbukia sio wale tu, timu zote zilizobakia. Tukasema hapa robo finali inawezekana. Kwa hiyo tuanzeni mahesabu. Sasa baada ya mchezo wa kwanza tu Yanga bwana lakini shehe watu wanasahau kwenye mechi 14 zilizochezwa kwenye mzunguko wa kwanza Champions League na Confederation, aliyeshinda ugenini mmoja tu, Belouizdad wale wa Algeria walimfunga Zamalek. Nani mwingine alishinda ugenini? Kwa maana kwenye group stage kila mtu ni mjanja kwao, na sisi Young Africa tutathibitisha hilo Jumapili. Sisi ni wajanja, Benjamin Mkapa.
Sawa, mashabiki wameitikia. Benchi la ufundi likiongozwa na Nabi wako tayari, mikakati yote wameshaiweka. Wachezaji wanasemaje?
Wachezaji wako tayari. Tena hawa wachezaji nakumbuka wakati tunatoka Tunisia tunakaribia kutua uwanja wa ndege wa Julius Kambarage Nyerere hapo. Unajua ukitua ndo mtandao unakamata sasa. Kwa hiyo tulivyotua pale tukaanza kusoma soma message, ndio tukaona pia lile tamko tangazo lile la Mheshimiwa Rais.
Tangazo.
Naam.
Nikasimama kwenye ndege shaka ndani mule kwenye Emirates nikasimama. Nikawaambia wachezaji wote, jamani, huku kuna ahadi imetolewa na Mheshimiwa Rais, kila goli milioni 5. Kawaambia pale. Lakini mama mpaka amefanya hivi. Unajua Mheshimiwa Rais katika vitu ambavyo tunampongeza sana. Yaani angeweza kutoa ile andiko lake akasema sana nawatakia kila la heri vijana wangu mkapambane.
Angeishia hapo.
Angeishia hapo. Lakini amestakia heri timu zake na amesogea kwenye motisha. Yaani sio tu heri ile, ni heri na nasogea na motisha. Jamani, goli nanunua kwa milioni 5. Nikaambia hii maana yake kiongozi wetu mkubwa wa nchi anataka kufurahi. Sasa wachezaji wale wa kimataifa wale wanatoka Kongo, wanatoka Mali, hili jambo likawa geni kwao. Bana, yani mchezo wa kwanza wa makundi nyumbani, rais wa nchi ametupa hamasa. Yaani vitu ni vigeni kwao. Kwa hiyo mama yetu aelewe kabisa, amepeleka pia ujumbe kwa mataifa mengine kwamba sio tu timu zifike hatua ya fainali ndio tena ndio kiongozi unaibuka. Bwana mkishinda hapo tena mama kaanza hapa kwenye makundi.
Nitawapa hiki kwenye vita hapa.
Kwa hiyo wachezaji wakaona yes, kuna namna tunatakiwa tukapambane.
Sawa.
Kwa hiyo hata ukiwasikiliza kwenye hizi mahojiano tunayofanya na wanachama, commitment yao ni hiyo tu.
Ndio.
Hii ni mechi ya machozi, jasho na damu. Njooni kwa Mkapa mtafurahi.
Rashidi, nikupe dakika moja na wewe kuzungumza, na kama una swali lolote unaweza ukapenyeza hapo kwa dakika moja tu hivi.
Mimi labda nimependa namna ambavyo sio swali.
Una swali unazungumza? Unazungumza. Tuendelee.
Najaribu kusemea hapo aliposema Ali. Amesema vizuri na ni kitu kizuri pia kwa mashabiki kujua ukweli. Unaelewa? Yanga kama namna ambavyo wanajaribu kuanza kupambanua kuwa wakubwa barani Afrika, wanapaswa kutekeleza kile kile ambacho kumekuwa na dhana kubwa nje ya Tanzania zinapokuja Tanzania. Naamini kama Yanga watafanikiwa kwenye hilo na kuchukua alama 9 na wakaenda kumdhulumu mtu alama 1 nyumbani kwake yoyote,
Ndio.
Azulumiwi.
sio maana ya kudhulumu, maana yake ukimnyang'anya alama 1 si umemdhulumu? Si
Sio
Hatujamdhulumu.
anataka alama
unamnyang'anyaje?
Eti
Hapo
3?
unamnyang'anyaje?
unamnyang'anya?
Sisi tungenyang'anya
Umemnyang'anya alama 1, si
Kwani ya kwake ile?
Tunisia kama rais hivi.
ndio bwana?
Sasa vipi huyu?
Unaelewa bwana?
Ile sio yake, unamnyang'anya vipi?
Kwa hiyo nafikiri ni kitu kizuri mashabiki kuelewa huo ukweli kwamba wanapambana na wapo pamoja na wanatakiwa kusupport kile ambacho wanakifanya uongozi wa Young Africans, kuanza kutengeneza misingi bora ya Young Africa kuelekea kile ambacho wanakiamini.
Sawa sawa. Bila shaka yote umeshazungumza kwa mashabiki na wameshaelewa.
Na mwisho la kumalizia, kesho saa 12 asubuhi tutafunga hii hamasa yetu ya mashabiki pale makao makuu ya klabu Jangwani, na tutaifunga kwa kuwa na wananchi jogging.
Sawa. Mnaifungaje?
Jumapili ndio tuna kazi mbili kwa Mkapa. Kwanza kuishangilia Yanga, pili kuizomea Mazembe. Kwa hiyo hizi kazi mbili kubwa huwezi kuzifanya kama mwili hauko fit.
Fit.
Wako fit.
Kwa hiyo kesho tuna wananchi jogging, tumeweka kilomita 10.
Kuanzia wapi?
Nimeona zile.
Umeona, tunaanzia makao makuu ya club, tunapita Magomeni, Tunakwenda Mkwajuni pale, naingia Kinondoni, Makaburini, tunakuja mpaka Salenda pale, tunarudia Muhimbili, Fire, makao makuu ya klabu. Kesho saa 12 asubuhi.
Asubuhi.
Na jogging hii itaongozwa na Rais wa Young Africans, Engineer Hersi Said.
Ala.
Kwa nitumie pia fursa hii kuvialika vikundi vyote vya jogging vya mkoa wa Dar es Salaam. Kesho ni siku yao ya kukimbia. Sasa waje wakimbie na wananchi. Lakini pia niwaalike wanachama na mashabiki wa Young Africans kesho mapema mje kwenye jogging hii kwa ajili ya kutengeneza hamasa yetu na kuweka miili yetu fit kwa ajili ya mchezo wa Jumapili.
Sawa.
Lakini pia la mwisho wa kipekee, tuje tukate hii.
Kaka.
Tukata wese.
Hii tukate. Sasa huyu anakuwa mwandishi, anachambua.
Nikushukuru sana.
Ukipoa mali, mali inamwagika.
Ala.
Kaka Gas kama ndieta.
Kata hii kaka.
Fundi. Mwenyewe anajua.
Wala sana. Katanga wewe mwili umekaa kijogging. Uje bwana kesho.
Uko vizuri. Niko vizuri.
Au sio?
Niko vizuri.
Uje bwana. Wewe bwana Rashidi.
Nikushukuru sana bwana. Nikushukuru sana Ali.
Asante bwana.
Na basi tutapata mapumziko mafupi, tutarejea tena kuendelea na makala haya ya MSHIKEMSHIKE Viwanjani. Mimi ni Omar Katanga, endelea kuwa nasi. Naam, karibu tena tuendelee na makala haya ya michezo ya MSHIKEMSHIKE Viwanjani. Mimi ni Omar Katanga. Mwenyekiti wa zamani wa Simba Ismail Aden Rage anaamini kwamba timu za Simba na Yanga zinaweza kufanya vizuri katika michezo yao ya weekend hii ya kimataifa kunako dimba la Benjamin Mkapa.
Siri kubwa ya mafanikio makubwa ya Simba huwa ni mashabiki. Kwa hiyo wakijitokeza mashabiki kwa wingi kesho itasaidia sana. Lakini ningependa kuwa caution, nimeangalia sana kufuatilia michezo ya Raja Casablanca wanapocheza nje ya Morocco, wana kamtindo ka kujiangusha angusha sana ili kuwa frustrate. Kwa hiyo watakuwa wanajitahidi sana kupoteza muda. Kwa hiyo hilo wawe waangalifu watu wetu. Kwa Young Africans, TP Mazembe ilikuwa ni zamani, sasa hivi haitishi kama zamani. Kwa hiyo nina imani wakijipanga vizuri na wenyewe wakajitahidi kuhamasisha wanachama wao na mashabiki wao waende uwanjani, wanaweza wakafanya vizuri.
Ungepata nafasi ya kuzungumza na makocha wawili kwa maana ya Robertinho na Juma Mgunda, ungewaambia nini hasa kwa mchezo wa kesho?
Mimi huwa naheshimu maamuzi ya makocha, kwa hiyo nisingewaambia chochote. Ni kuwatakia tu kila laheri katika mchezo wa kesho.
Naam, mkuu wa wilaya ya Kigoma Salum Kali amesema kwamba naye hana wasiwasi wowote na uwezo wa timu za Simba na Yanga kuibuka na ushindi katika mechi zao za kimataifa mwishoni mwa wiki hii, lakini kikubwa akisisitiza kwamba hamasa ya kiwango cha juu kutoka kwa mashabiki.
Timu zetu zimeimarika, ziko vizuri. Simba ni timu bora sana, ina wachezaji wazuri, uongozi mzuri. Naamini Yanga pia iko timu nzuri, ina wachezaji wazuri. Sasa timu hizi zinapocheza ugenini, hata kama mimi ni mshabiki wa Simba, lakini ni timu za Tanzania, timu za nyumbani. Lazima sisi tuwape moyo, tuwape shime, tuwapongeze na kuwaombea sana kwa Mwenyezi Mungu na namna wanavyotekeleza majukumu yao katika kuleta kombe kwenye taifa letu. Kwa hiyo kule walipo Watanzania sote tuungane kwa kuwaombea, wanaopenda michezo, wasiopenda michezo, tuongeze uzalendo, tuongeze upendo, kwa sababu wanapoleta kombe tunafurahia sote. Najua mechi za mwanzo kidogo tulitereza, lakini hizi sasa tunavyokwenda kwa sasa, si tunatanguliza sana maombi wa Tanzania wote kokote. Mfano wananchi wangu katika wilaya ya Kigoma hapa na manispaa na halmashauri hapa, wote kwa pamoja tuungane kwa kuwaombea wenzetu timu zetu zote mbili, kwa maana ya Simba na Yanga, ili waweze kuleta kombe hapa. Nina imani Mungu awatangulie waweze kufanikisha. Wote michezo itakapokuwa inachezwa kwenye nchi za ugenini, wenzetu wanapocheza na ndani ya nchi, tutumie fursa hii. Ni Jumamosi, kadri utakavyojaliwa, mahali ulipo tizama, mahali ulipo shangilia, tujae kwenye viwanja vile.
Naam, ni kuelekea mchezo huo wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Na bahati nzuri naye hapa Ahmed Ali mzee wa Kispika. Mambo vipi?
Safi kabisa bana.
Uko vizuri?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Kispika kimepata moto nasikia.
Mashine ya kazi.
Ya kutosha sana.
Haya, hebu tueleze hamasa ambayo mlikuwa mnaifanya tangu mmeanzisha, leo rasmi mmeifunga. Mmeifunga namna gani?
Ya hamasa tumeifungia Mbagala, hapo ilikuwa ni Mbagala rangi tatu. Tutakwenda kufungia hapo kwa sababu hapo ndo kwa ambako sisi tunaamini kwa tathmini yetu ya kitaalam ndilo eneo ambalo lina mashabiki wengi sana wa Simba na ndilo eneo ambalo lina mashabiki wengi ambao wanakuja uwanjani.
Naam.
Kwa hiyo baada ya Tegeta, Kariakoo, leo hii tukaenda kufunga mtaa Mbagala ambapo mambo yamekwenda bulbul, hamasa ilikuwa kubwa, lakini kikubwa zaidi ni mauzo ya tiketi ambapo mpaka muda huu nakuja kuzungumza na wewe tayari tulikuwa tumeshamaliza tiketi za VIPA.
Ala, zimeenda speed sana.
Rabaika. Zimekwisha. VIPA imekwisha, Platinum imekwisha. Kwa hivyo sasa hapa tunagalagala na VIPB, VIPC pamoja na mzunguko.
Sawa, kuna leo hii wakati tunafanya mazoezi ya mwisho Simba, mashabiki wakaonekana uwanjani na wakawa wanashangilia kama vile mechi inachezwa.
Yeah.
Hii imetokana na nini?
Kwanza kuna vitu viwili. Cha kwanza ilikuwa ni tuna kundi letu la hamasa ambalo tulikuwa tunalitengeneza ili tuwe na ushangiliaji mmoja, lakini vile vile tuwe na ushangiliaji wa mwanzo mwisho, na kundi letu linaitwa hivyo hivyo Mwanzo Mwisho, ambapo wenyewe filimbi ikipulizwa tu tunaanza kuimba na kushangilia na kucheza mpaka dakika ya 90. Kwa leo tulikuwa tunafanya mazoezi, mambo yalikuwa namna hiyo.
Ndio mambo yalikuwa namna hiyo,
Sasa tumefanya hiyo kwa muda wa nusu saa kwa ajili ya kutengeneza chemistry kama rehearsal.
kama rehearsal hivi.
Si akatokea huyu ameshika kiuno, huyu ameshika kichwa. Wote tukishika kiuno tunashika na tunaona miondoko hiyo.
Wote hivyo hivyo.
Basi kwa jambo lilikuwa hivyo. Lakini la pili, huu ni utamaduni ambao tumeiga kwa wenzetu walioendelea.
Ala.
Siku moja kabla ya mazoezi kuelekea mechi ngumu, mashabiki huwa wanapelekwa uwanjani na wanakwenda pale kwa ajili ya kuwatia mzuka wachezaji wao. Tuliona hii tulivyoenda kucheza na RS Berkane kule Morocco, mashabiki waliruhusiwa kuingia uwanjani, alafu wanakaa karibu sana na mashabiki kwa ajili ya kuwatia moyo, kuwatia mzuka, kuwatia hamasa.
Hamasa ile.
Kwa hiyo na sisi tumeapply hivyo, wakati wachezaji wanashuka kwenye gari tukajipanga pale, tukawatia moto, tukawatia mzuka, hamu ikawaingia, alafu baada hapo tukaenda kufanya zetu rehearsal.
Sasa hebu tueleze ya ndani, kwa maana kwa wachezaji wanazungumza nini?
Ya kwanza wana appreciate hiki ambacho kinafanyika. Wakiwaona mashabiki wanapita barabarani kwa ajili ya kuhamasisha mashabiki wenzao waje uwanjani, wanasema kweli tuna dhamana kubwa kwa mashabiki wetu. Baada ya mazoezi leo nilikuwa nazungumza na Shomari Kapombe, anasema bana, fanya mpango niletee kile kispika.
Ala.
Yes, yani ni kwamba wanatambua kazi kubwa ambayo inafanywa kwa ajili ya kuwaita mashabiki uwanjani ambao wao wana jukumu la kuja kuwafurahisha.
Anataka kukifanyia nini? Anataka kukifanyia nini hicho kispika?
Kispika. Unazungumza na mashabiki.
Aha.
Na kesho tutaangalia logistics, mambo yakienda vizuri, masuala ya usalama na kila kitu, baada ya mechi tutamkabidhi Shomari kispika akayazungumze na wachezaji. Na wanafanya hivyo. Ukienda Bayern Munich ni utamaduni wao, Nyisi watu wa Bundesliga.
Walimpa Sadio Mane kibiti.
Wanampa kispika kile anazungumza. Wanafanya hivyo Afrika Kusini, ukienda Mamelodi, ukienda Orlando, baada ya mechi mashabiki wachezaji wanajikusanya sehemu moja, wanacheza
Pamoja na mashabiki wao nao.
ni kuonesha ile bond baina ya wachezaji na mashabiki. Kwa hiyo ndani niseme tu kwamba hii hamasa ambayo tunaifanya, achia mbali tu kwamba unawaita mashabiki, lakini unatengeneza ujumbe kwa wachezaji kwamba tunawadai matokeo.
Haya, tuambie ya ndani ya benchi la ufundi sasa.
Yanakwenda vizuri sana, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Leo tumefanya training yetu ya mwisho kuna dimba la Benjamin Mkapa, mambo yamekwenda superb sana kama ambavyo tuliomba ya kwamba ndani ya wiki hii asitokee majeraha mwingine, na Mwenyezi Mungu amepokea dua yetu. Ndani ya wiki hii katika mazoezi ya siku 4 ambayo tumefanya hatujapata majeruhi yoyote, na tuna furaha kubwa amerejea kikosini Saido Ntibazonkiza ambaye tulimkosa mchezo uliopita dhidi ya Horoya, lakini vile vile amerejea kundini Dr. Peter Banda Afcon ambaye naye tulimkosa mchezo uliopita.
Aha.
Kwa hiyo tunakwenda kwenye mchezo wetu huu tukiwa tumekamilika kwa 100%. Mwamba pekee ambaye tunamkosa ni Augustine Okrah ambaye atakuwa nje ya dimba kwa muda wa wiki 4 baada ya kuumia kidole cha mguu katika mechi dhidi ya Al Hilal, lakini mashujaa wetu wote waliosalia wako pale, na la kufurahisha zaidi ni General Moses Phiri. Najua Mechi yake dhidi ya Horoya ilikuwa ni mechi yake ya kwanza baada ya muda mrefu kukaa nje. Kwa ndio maana unaona hata kuanza, lakini kama haitoshi bado fitness yake haikuwa ya 100%, na ukitoka injuries unakuwa na ule wasiwasi wasiwasi. Lakini sasa napokuambia Omar Katanga, General Moses Phiri yupo kwenye ufiti wake wa 100%.
Naam.
Kesho ni kicheko tu, yani kesho ni saluti tu.
Mmeshaanza kupiga mahesabu jinsi gani ya kugawana milioni 5 5 zile za Mheshimiwa Rais?
Kwa sababu ni milioni 20 gawanya kwa 30.
Ala.
Yaani kesho baada milioni 20.
20.
Okay. Mimi bwana na swali langu.
Mabao 4. Nataka mgao Maribwa?
Bwana mimi na
Tumsikize Rashidi.
Sikiza huyo
Amna gawa hapana bwana. Mko vizuri?
mimi kwanza ni jaribu ku
Na kuna milioni 1 kutoka Mtwara.
Kuna mtu ameahidi huko?
Mkuu wa mkoa
mkuu wa mkoa umesikia milioni moja moja
milioni moja moja.
Kwa kila goli.
kila goli.
Aha.
Hela yetu hiyo tamu.
Mimi bwana natamani kujua kutoka kwako na idara yako. Manake hii inaonekana umekuwa ukiitamani kwa muda mrefu kuona mashabiki wa Simba wanakuwa uniform kwenye ushangiliaji kama namna ambavyo umekuwa ukitolea mifano kwenye Bundesliga na mataifa mengine yamefanikiwa.
Yeah.
Mpaka hivi sasa kwa kile ambacho unakifanya umefanikiwa kwa kiasi gani, na labda kwa namna gani unaona unafeli na kipi kinakufelisha kufikia hapo hapo mbona unapotaka?
Okay. Kinachonifelisha ni kwa sababu ni utamaduni mpya tunaojaribu kuinject. Kila mtu ameshazoea kuja kwa mipango yake Benjamin Mkapa, lakini ninachojaribu kukifanya ni kutengeneza hiyo uniform. Na ndio maana tumetoa tangazo ya kwamba mechi ya kesho dhidi ya Raja Casablanca, wana Simba wote tuvae jezi nyekundu ili kwanza ule uwanja wote uwe mwekundu. Hiyo ni uniform ya kwanza. Lakini ile jezi nyekundu ni kumpa ujumbe Raja Casablanca kwamba leo ni siku ya kumwaga damu. Sio damu ya nani, damu ya boli, kwamba leo hamtoki hapa salama mpaka damu imwagike.
Ala. Mpaka damu imwagike hapa.
Ndio maana tunawavalia nyekundu. Tunafahamu nyeupe ni rangi yetu, sobane, lakini kesho tusivae nyeupe, tuwavalie nyekundu. Hilo ni la kwanza. Lakini kwenye kutengeneza sasa mfumo mmoja wa kushangilia kwa haraka, muda umeisha.
Kwa haraka haraka kidogo. Ndio maana yake. Kuna mambo mengi.
Maliza kaka.
Malizia.
Malizia.
Nisitumie muda kulalamika eh?
Unalalamika sana.
Huu muda wa malalamiko, shusha vitu. Ndio maana yake.
Nielezee. Mkinibania hapa nitamia kwenye nani Atuguru. Nikachambue kule. Kwa hiyo bwana bana, sasa hivi tumekuja na mfumo mmoja ambapo Simba mnafahamu tuna matawi mengi na makundi mengi ambayo huwa yakiingia uwanjani kila moja anajiposition kwa ajili ya kufanya shughuli zake.
Anashangilia kivyake.
Na tuna makundi kama 6 hivi ambayo ni maarufu kwenye shughuli hiyo. Tuna mpira pesa, tuna wekundu wa Terminal, kamati ya Rombaya, mpira na maendeleo, zile mbili. Sasa hivi ambacho tumekifanya, tumeyachukua makundi yote hayo, tumeyaweka sehemu moja. Ndio wale pale ambao waliko. Na wale ni wachache tu, wako 300. Kwa hiyo pale sasa tutaimba na kucheza pamoja. Kwa hiyo kesho ukiingia uwanjani, ukiangalia kule mpira na maendeleo, hutawaona wale watu. Watu wote watakuwa hapa. Jukumu lao wale watu itakuwa ni kuimba na kucheza. Na tuna mangoma fulani makubwa hivi kama ya TP Englebert Mazembe. Likipigwa lile, Benjamin Mkapa anatikisika namna hii. Wakati huo tunaweka tu wa mnyama anafanya yake.
Kwani hakuna timu nyingine yenye ngoma mpaka Mazembe uitani?
Imenijia, si nimeona? Imenijia kwa haraka haraka. Na wakati nafanya hamasa maeneo ya Benjamin Mkapa pale, wakaja kufanya mazoezi.
Ala, nikushukuru sana.
Alafu wametuuzia Jean Baleke. Kwa wako akilini sana.
Kwa hiyo ni ndugu zenu wale.
Ndugu hapa.
Kwa hiyo wamefurahi sana kuwaona ndugu zako wale.
Waliotuuzia nani?
Jean Baleke.
Ndio.
Yaani ukimwona aliokuuzia shati hilo unafurahi.
Ni ndugu yako. Nikushukuru sana. Naam, ni Ahmed Ali, huyu ni meneja wa habari na ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Ligi kuu ya NBC imeendelea leo kwa mchezo mmoja ambapo wenyeji Geita Gold wakicheza uwanja wa Nyankumbu wameibuka na ushindi wa magoli 3-2 dhidi ya maafande wa Ruvu Shooting. Magoli ya Geita FC yamefungwa na Bashima Saite, Geoffrey Manyasi na Elias Maguli, wakati yale ya Ruvu Shooting yakifungwa na Abrahman Musa pamoja na Mgandila Shaban.
Vile Amos Charles Kadikilo iko ndani ya boksi kule, Bashima cheza Eda, Lakini amekosea Edmund. Amini. Oh, ni mkwaju wa penalty. Ni mkwaju wa penalty. Je, ataiweka mabegani Geita Gold katika pigo hili la penalty? Ameruhusiwa Manyasi. Geoffrey Manyasi aliuagiza, umekubali, umetua. Kaidan Pius ametumbukiza mpira mzuri sana ndani ya box. Abraman Musa angalau wanapunguza makali Ruvu Shooting ya jeraha ambalo amelipata. Jaribu kuweka kwa Kwala Samson, wana level scoreboard Ruvu Shooting. Kola anaingiza cross, Chikola cheza nalo ni Prisons na klabu nyingine nyingi tu. Ameonyesha uzoefu wake hapa. Offen Chikola alipika pishi moja maridhawa, ikawa ni kazi rahisi sana kwa Elias Maguri.
Naam, ndivyo mambo yalivyotokea leo katika uwanja wa Nyankumbu kule Geita, ambako wenyeji Geita Gold wakipata ushindi wa mabao 3-2 dhidi ya mafande wa Ruvu Shooting, na imeonekana ni mechi ya vuta ni kuvute, lakini angalau kwa upande wa kikosi cha mafande wa Ruvu Shooting walifanikiwa kusawazisha, lakini baadaye mambo yamekuwa ni mazito kwa upande wao. Salama, Geita wanaendeleza unbeaten katika uwanja wao wa Nyankumbu. Leo hii wakati mchezo umefika mapumziko mabao 2-1, na walivyorudi tu kipindi cha pili Ruvu Shooting wakasawazisha mabao 2-2. Nikaona kwamba pengine unbeaten inaweza kuvunjwa hii leo, lakini mambo yakawa tofauti na hapo.
Ya, ni swala zima la kuwepo mchezoni kwa muda dakika 90. Ukitazama kwanza utawapongeza wachezaji ama benchi la ufundi pia la Ruvu Shooting. Dakika 20-30 za mwanzo tayari ushafungwa magoli mawili. Magoli ambayo kwanza alikuwa anamtoa mchezoni Ruvu Shooting, lakini pia alikuwa anampa taswira mbaya pengine kadri muda unavyozidi kusogea. Kivipi? Kwa sababu ya hali yao kwenye msimamo na pressure ambayo wako nayo. Lakini kadri muda unavyozidi kusogea wanarejea mchezoni na wakapata magoli ambayo aliweza kusawazisha. Sasa kilichokuja kuwa hukumu kuwepo mchezoni kwa kuamini kwamba baada ya kurejesha yale magoli mawili pengine mechi kwao ilikuwa imeisha. Na ndio maana ukiangalia aina ya magoli ambayo leo wamefungwa yote yamekuwa ya kujirudia, haswa yale mawili, la kwanza na la tatu. Lakini hili ni goli la pili ambalo wao walifungwa kwa mkwaju wa penalty. Kwa hiyo nadhani ilikuwa ni swala la kuwepo mchezoni na kufanya mchezo umalizike pale ambapo mwamuzi pengine angepuliza filimbi, lakini badala yake wao walionekana kumaliza mchezo mara baada ya kupata yale magoli mawili ambayo walirudisha na ambao walirudisha pia mchezoni. Kwa hiyo utarudi kwa Geita na utairejea kauli ya Fred Felix Minziro kabla ya mchezo. Alisema na alithibitisha kwamba hapa ni sehemu ambayo mtu yote hawezi kutoka akibeba alama zote tatu. Yaani either aache mbili aondoke na moja ama tumfunge kabisa. Kwa hiyo atashangilia sana.
Na hata akipata sare atashangilia sana.
Ni kweli kama wangepata sare, maana yake Ruvu Shooting wangekuwa wanapata alama 18 ambazo zingekuwa zinawafanya angalau kuanza kufua matumaini, kitu ambacho imekuwa tofauti. Badala yake wamepata msiba mzito wa magoli 3-2.
Haya, wagosi wa kaya Coastal Union kesho watacheza mechi muhimu ya ligi kuu ya NBC dhidi ya wagonga nyundo wa jiji la Mbeya, Mbeya City. Makocha wa timu zote mbili wamepata nafasi hii leo ya kuzungumza mbele ya waandishi wa habari.
Ningekifanyia kazi kikubwa ambacho nimekikuta na ningekifanyia kazi ilikuwa ni hasa ni swala la psychology na fitness kidogo. Kwa hiyo nikajaribu kuimprove psychology ya wachezaji wawe tayari kucheza mpira kwa furaha, kupambania timu, more committed, lakini pia nimekuta na timu ina mchanganyiko wa experienced player na upcoming players ambao wote ni very talented. Kwa hiyo nimejaribu kufanya blending kuweza kuona namna gani timu itaweza kucheza mpira wa kasi na wenye kuvutia.
Sisi kama Mbeya City tumekuja huku kwa lengo moja tu, kutafuta matokeo. Kwa hiyo maandalizi yetu yana focus kwenye hilo. Tuombe Mungu inshallah kesho tutaamkaje na wachezaji wetu wataamka vizuri ili kufuata yale ambayo tumewaelekeza kwa ajili ya kupata point 3 kesho. Tunalijua hilo kwamba Coast hawako kwenye nafasi nzuri, lakini pia sisi wenyewe hatuko kwenye nafasi nzuri. Ukiangalia msimamo wa ligi na ligi inavyoendelea, timu zimekuwa na ushindani mkubwa.
Kwa hiyo tumetumia huu muda angalau wa wiki mbili tatu kuiandaa timu kwa maana ya kushindana sasa.
Mchezo mwingine wa kesho wa ligi kuu ya NBC ni kati ya Kagera Sugar na Namungo katika uwanja wa Kaitaba mkoani Kagera. Na pia vile vile timu hizo zimejiandaa namna gani? Hebu tusikilize.
Tunajua umuhimu ambao sisi tunahitaji pointi hizo, tunahitaji mchezo huo. Ukiangalia mechi zinaenda zinaisha, na ukiangalia kwenye table, ukiangalia unakuta haipo rafiki kwa timu nyingi mpaka kufikia sasa. Kwa hiyo ni mechi ambayo tunajua itakuwa ni tough, tukizingatia kwamba Namungo wazuri tumewaona kwanza, kwa sasa fomu yao iko vizuri, kwa hiyo itakuwa na mechi ngumu sana siku ya kesho.
Kuhusu mchezo, sisi kama wachezaji tunaelewa mechi itakuwa ngumu kutokana na wapinzani wetu, tukiwaona wametupita kwa pointi. Kwa hiyo watakuja katika mchezo wa kesho, watakuja wakiwa wamejiandaa kuweza kupata pointi tatu. Sisi kama wachezaji tulipokuwa mazoezini, walimu wamekamilisha kila kitu cha mazoezi, kimebaki kama sisi wachezaji kukitoa kile kilichokuwa mazoezini kukihamishia katika mchezo.
Tumejipanga kwa mchezo wa kesho, kwa sababu ligi iko ngumu na timu zinajipanga. Timu ziko vizuri sana, kama Kagera wapo vizuri, japo kwamba wame miss sana huku, wamecheza nyuma mechi 7, lakini na wao wako vizuri na sisi pia tuko vizuri.
Kikubwa kwamba wachezaji wote wana hali nzuri, tumefika salama. Naamini tumejiandaa vizuri kuelekea mchezo wa Kagera, ingawa ni mchezo mgumu sababu ni timu nzuri na wachezaji wengi ambao ni experience, lakini naamini tutafanya vizuri. Nadhani tumefika jana, nadhani leo itakuwa ni wakati sahihi wa kwenda kufanya mazoezi, ila kubwa zaidi tunasihi watu waombe Mungu tuweze kufanya vizuri, kwa sababu tunaamini mechi na Kagera inakuwa mechi ngumu sana, sababu ni timu ambayo inacheza mpira mzuri. Kwa hiyo naamini itakuwa mechi ngumu zaidi.
Ni kivumbi cha ligi kuu ya NBC ambacho kinafanyika tena kesho. Rashidi, Wagosi wa Kaya katika uwanja wa Mkwakwani dhidi ya Mbeya City. Itakuwa ni mechi namna gani?
Ni mechi ngumu sana. Ni mechi ngumu kwa maana ya ukiangalia miongoni mwa timu ambazo hazina matokeo ya kufurahisha kwa muda mrefu, kwa maana ya kupata alama tatu. Mbeya City, KMC, ukiacha matokeo ya juzi ya Ruvu Shooting, Coastal Union, Kagera Sugar uwanja wa nyumbani.
Coast, Kagera
Hizi ni timu ambazo Polisi Tanzania ni timu sita hizi. Hizi ni timu ambazo zimekwenda kipindi kirefu pasipo kupata matokeo. Wanapokutana wao kwa wao ndipo ambapo wanaenda kuamua nani sasa anaanza kufungua ukurasa mpya dhidi ya mwenzake. Na ukiwaangalia Mbeya City unaona ni timu ambayo sijui wanakwama maeneo gani kiufundi, lakini wanajitoa sana kiwanjani, hawapati matokeo. The same to Coastal Union. Kuna siku mpaka tushajadili ile striking force ya Coastal Union. Yaani ni kitu gani hasa ambacho wanakosa kwenye quality, kujituma, umri, unaelewa. Lakini bahati mbaya inawezekana labda huu mgawanyo wa keki ndio unaopelekea hizi mechi zinakuwa ngumu, kila mmoja anataka. Inawezekana hilo pia nalo likawa ni moja kati ya sababu kubwa.
Sawa.
Lakini trend ya matokeo ya timu sita kutokuwa na sitofahamu pengine ndio inatengeneza ukubwa wa ligi yetu. Lakini naamini huo mchezo utakuwa na maswali mengi sana kati ya walimu wao wawili. Nini nani na nani ambacho anaweza kukifanya, lakini lolote linaweza kutokea, japo mimi nafikiri nawapa nafasi kubwa Coastal Union.
Kwa sababu yuko nyumbani. Kaitaba, Kagera, Namungo.
ni mechi ngumu, na ukitazama Kagera ana deni kubwa sana Mecky Maxime kushinda mechi katika uwanja wake wa nyumbani. Nadhani ndio kitu ambacho akiingia kwenye chumba cha kubadilishia nguo, akienda kulala, akiamka, anawaza nini afanye ili aweze kupata ushindi akiwa nyumbani. Kwa hiyo kibarua cha kwanza kinaanzia hapo, lakini Namungo wenyewe pia wanatakiwa kurekebisha njia yao ya angalau kupata ushindi mfululizo ama kuwa na ile hali ya kushinda mara kwa mara, kitu ambacho kimeonekana kupotea pia katika kikosi chao.
Naam.
Kwa hiyo hakuna mechi rahisi katika raundi zilizofikia, ila jambo pekee ambalo mimi naamini ligi ilipofikia sasa hivi, siamini sana kwenye ufundi, naamini kwenye kujitoa ili timu zipate alama tatu muhimu ili kujikwamua kwenye msimamo wa ligi.
Bila shaka.
Ila kuna kitu kimenikwaza leo kwenye mchezo wa Geita na Ruvu Shooting.
Ruvu Shooting.
Refarii amefanya makosa mawili kwangu yamenikwaza, nimesikitika.
Hiyo tutajadili kwenye kipenga cha mwisho mzee wangu.
Nitajadili hiyo kipenga
Ujambo lakini Mimi nawashukuru sana kwa kweli.
Ila najaribu tu kuassist kwa Osman Kazi kwamba sijafurahishwa.
Asanteni sana. Ndio, shukrani sana. Kwa niaba ya wenzangu wote hawa, mimi ni Omar Katanga na kwa niaba ya crew nzima, hadi wakati mwingine tukutakia usiku mwema.